Ya, siku nyingine tena kama kawaida, nakumbusheni tena kwamba hii hapa ni Red Pro Media na siku ya leo tuna mtu wa nguvu. Unajua kila siku waga tunapataga watu wa nguvu sana katika studio. Leo tuna mtu wa nguvu ambaye ni Mr. Erick. Karibu sana mzee baba.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Ya, alafu kidogo usogee kwenye nani.
Yes, unajua tena.
Now, ya, mambo vipi kwanza ndugu yangu?
Yeah. Man, I thank God, man. Namshukuru Mungu kwa sababu hadi sasa niko mzima na tuko 2020 bado tunapumua, ni pumzi ya uhai.
Naam. Yeah. Bana Yaani kama utani vile tumeshafika 2020, eh?
Yeah. 2020 imefika, bro.
Eh.
Imefika kabisa, hata I don't even understand how it came through, but njo hivyo tunazeeka tu, tunaendelea kuzeeka.
Naam. Naam. Na miaka inazidi kusogea.
Yeah.
Teknolojia nayo inazidi kututupa sana.
Teknolojia inakuwa mrefu sana, bro.
Ya kwa sisi wazazi ambao kidogo tuna watoto tunaanza kuhofia watoto wetu kidogo, hii teknolojia wataweza kweli kupambana nayo?
Bro, teknolojia sijui kama tunaweza tukasaidia watoto mwinjia ingine, but this world right now it's like we chasing technology, na tukiendelea kuchase technology tutajikutana hata tumejisahau mila yetu, hatujui who we are, because that's how the world inatuongoza.
Naam. Yeah. Yeah.
Lakini watoto sijui namna gani tunaweza tukawafundisha kwa sababu ni Mungu tu.
Naam. Yeah.
Yeah.
By the way, nimekuwa nikisubiri kwa hamu sana na unajua ni vitu ambavyo kwanza ni moja ya vitu ambavyo navipenda sana, eh? Kuna show ambayo umetutangazia kwamba bana kuna show ambayo utaianzisha muda si mrefu. Kwa hiyo nikaona kidogo labda uje usimame kidogo, upitie kidogo hapa, eh? Kwenye Red Pro Media kwa ajili ya kutufafanulia kiundani sana kuhusiana na show na wapi ambako tutakuwa tunaipata, eh? Kipindi hicho ambacho unataka kukianzisha.
Bro, yeah, hiyo ni kweli kabisa. Hii ni kitu ambayo tumeandaa muda mrefu sana, lakini kufuatana na time ilikuwa tu njogisi tu, but I think I understand now.
Naam.
I think now I feel like it's the right timing.
Yeah.
Show ambayo niko napenda tukue nayo ni kweli nayo ambayo inaitwa ni Because of Yesterday, ndio title ya show.
Yeah. Or because of yesterday, yeah.
Yani tuko nataka tujipange, tuangalie kama every, maybe tutaangalia every Tuesday or Saturday, tutakuwa naangalia gisi tutakuwa na release, na itakuwa ni my episode na mpango wa kufanya season moja, kisha tutaangalia gisi mashabiki watafuatilia.
Okay.
If they like it, then I'm gonna go for second season, but if they don't, then I'm gonna keep on number one.
Naam. Okay.
But I know watu wataipenda sana.
Itakuwa inapatikana wapi?
Yani itapatikana katika media tofauti kwa sababu natumika na Red Pro.
Naam.
Itakuwa inaweza kupatikana pale, so try to subscribe there too, and then kutakuwa EG18 Vision, nayo pia itapatikana.
Okay. Naam.
So we're gonna try to see which media ambayo itasaidia, kwa sababu nataka wa promote na kuna watu wengine watapromote kwenye Facebook. I needed to be promoted so we can do something good.
Okay. Kuna unajua some of our dreams ni kwamba au our goals ni kuhakikisha kwamba siku moja tunafika japo hata kwenye mitandao hizi na nini hizi applications za Netflix, Hulu na hata Stars, ambako kidogo nimeona mamovie nyingi nyingi zinapatikana huko, na kupitia hivyo wasanii wanapata japata angalau, kutokana kwamba teknolojia siku hizi ni sio easy tena kusema kwamba eti bana tutafanya zile makazi ma CD, zile yeah, imeshapitwa na wakati.
Hapana, yeah.
What is your plan about these things, you know?
Bro, at the end of the day watu wakipokelea kitu vizuri, media na njo kizuri ambayo tunarudia tena katika media ambayo tumeongelea mwanzo, technology.
No. Yeah.
Yani itafuatana kisi watu wanapokea, kwa sababu hata Netflix wanaangalia kitu ambacho kinavuma mahali.
No. Okay.
Yeah, na wakiona kinavuma wanasema da, hii kitu tukichukue, kwa sababu ni watu, ni competition. Acha tukichukue tukipeleke katika site yetu watu waitazame. But at the end of the day we have to do a good job, and then everything else will follow.
Yeah.
Kila kitu kitafollow kabisa, kwa sababu na ndio maana niko najaribu kuambia kuna watu ambao nitawaambia ma actors ambao tutawaita, we gonna have to open up about that situation na kuwaambia kama tunafanya hii kitu sio kwa sababu tunatafuta, tuko nalipa watu hatari, hatulipi watu, lakini Tunajua kama we trying to get something, it's a trap, ni kama mtego tu, tunaangalia kama tutakapata hiyo, na tuna kila mtu itasaidia mtu, inaweza kasaidia mtu katika maendeleo yao, wanakutana ni huyu ni actor mzuri, na kisha kesho unasikia anakuwa Hollywood.
Okay. Yeah. Okay. Yes. Yeah. Aha. Mhm.
No, no, you never know.
Mhm.
Yeah.
Kuna kitu kama hiki ambacho wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakijikaza kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba kidogo wanatengeneza tengeneza ma movies, lakini mwisho siku zinaishia kwenye YouTube na production zao unajikuta ziko sijui nisemeje, quality zao zinakuwa zipo low sana, na labda ni kutokana na budget, yeah, uwezo kwa mdogo. Na katika hivi vitu kuna wakati mwingine kwamba kuna muda wa kutumia akili na kuna muda pia wa kutumia mfuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata quality ambayo imekwenda shule, sound ambayo inakwenda shule. Mtu akiangalia kidogo movie anasema, "Yes, this is what I want." Hii unajipangaje kwa upande wako kuhakikisha kwamba kidogo unapambana na haya mambo, eh?
Yeah, so bro, kusemesha kweli, hiyo ni kweli, kwa sababu everything is about sound and visual.
Yeah.
When it gets to visual, people gonna watch. Lakini ukikuwa hata una story nzuri ambayo umepanga, kama visual na sound haiko sawa, inaboa watu sana.
Yeah. Kabisa, yeah.
So ni bora ni vyema, of course we're gonna have to spend. That's, I understand we're gonna have to spend. Hata hivi nimeshaanza nunua vifaa moja moja ambavyo itatusaidia na it's not because haiko kusema hatuwalipi watu then inamaanisha kwamba hatutatoa kitu.
Naam.
Tuna spend more kuangalia tupate good quality ya kitu ambao watatazama na sound nzuri.
Kabisa, yeah.
Hiyo ndio vitu ambavyo tutaspend the most once. Ndio maana watu wengi wanasemaga kusema before you get to where you want, if you wanna get money, you need money to make money, so you need to spend to make money.
Kabisa, yeah. Naam.
Yeah, ndio gisi kila kitu kinakuwaga hivi.
Watu wengi sana ambao wametoka Afrika, eh? Katika hizi tasnia za art bado tupo chini sana, tupo chini sana zaidi ya kwamba tumekuwa tukiwaangalia wenzetu ambao wapo hatua 100, yani wapo step hata hundreds mbali kabisa na sisi. Unafikiri tunakwama wapi? Tunashindwa wapi?
And I think in that situation ni commitment ndio kitu ambayo inatu slow down.
Okay.
Wala watu hawafanyi kitu yenyewe, sisi bado hatujapita ndani.
Naam.
Lakini commitment ni kujua kitu ambayo unataka na una commit to it.
Okay.
Once you commit to it, it's gonna be, you're gonna give it your, utapatia kila kitu, uta give it all.
Yeah.
Lakini wakati ambayo hauyatia commitment, you don't understand exactly what you're doing, utajikutana kila mara uko nyuma. Because if you really committed to something, utajaribu kufuatilia how can I get better and better and better.
Yeah. Okay.
Ukiangalia ma movies za Hollywood ambazo zilipita ilikuwa ni black and white.
Yeah.
Ma movie mingi ukiangalia story zamani, but look at where they are. Na mimi nadhani katika miaka ambayo inakuwa itakuwa tofauti sana.
Kabisa, yeah.
Yeah, ni kwa sababu ni watu ambao wiko committed na wanataka to do something better, na ndio maana wana work hard kufikiria ile mahali. Lakini sisi wa Afrika tuna ile kitu tu ambayo tunaongea, tunajaribu tu ni kuongea, lakini hatuko committed to what we want.
Okay.
Na ndio maana hii show nasikia kama itakuwa ni kitu muhimu sana, kwa sababu first of all nilitumia muda mingi kusema uanze andika story, nimetumia watu wengine wasaidie kupanga script vizuri, na ikikuja hata wakati huyu yule ambaye atakuwa na shoot naye tutaomba tu uombe muda, na ndio maana nimechukua muda, kwa sababu ni kitu ambacho tunapaswa kujiandaa, sio kitu tu cha kwenda tunakimbilia ndani tu.
Naam. Naam. So why Because of Yesterday? Kwa nini umeamua kuipatia hii title ya Because of Yesterday?
It was ile title ni catch, but because of yesterday ina maana mingi sana.
Okay. Okay.
Katika yesterday, whatever we did yesterday inakuya kutuhunt. Even our life tuna live right now, it's because of yesterday.
Yeah.
Ingekuwa seme tuli maana chenye ulifanya yesterday ndio kitatuma kitakupatia kitu ambacho unafanya leo.
Yeah.
So it's a very good story, muifuatilie kwa sababu ni story ambayo itakuwa ni tamu sana. Ni because of yesterday, ni kitu ambayo unapaswa elewa. Kile ambacho ulifanya yesterday, you know today kinatuma.
Naam.
Kama yesterday umefanya kitu kibaya, ujue kama leo yako itakuwa mbaya tu. Kama yesterday ulifanya kitu kizuri, ujue kama yako leo ni, but story ambayo itakuwa iko very touchy.
Okay. Bana, sitaki sana kuchukua muda wako kutokana na kwamba ndo hivyo tuna vitu vingi vya kufanya, lakini hebu waambie japo hata mawili matatu mashabiki wote ambao wanakusikiliza saizi, neno kidogo ambalo labda unaweza ukapenda kuwaambia.
Naambia tu mubakie tu ni mtusapoti. Mjaribu kusubscribe, ile kitu inatusaidia sana. Mwambie ndugu yako, mwambie jirani yako, mwambie kila mtu, all your friends, tell them to subscribe because show itakuwa ni utamu sana. So show is, it's going to be a very good show and man, I don't know what to tell you guys. There is one thing I'm going to say. I don't want to say more, but I want you guys to see it because najua kuna watu wengi ambao wanajua hawa jamaa tena wa boys wanaanza tena Kiswahili yao, unaona.
Yeah.
That's what they do and nothing ever come up.
Kabisa, yeah.
Na hiyo kitu ambayo ndio kitu ambacho tuko tunataka kuavoid na lakini sitawaambia mingi wakati mtaona show, naomba mjaribu kucomment kwa sababu macomment zenu zitatusaidia pia kuangalia kitu ambacho tunaweza tukaandaa for the next episode, kwa sababu itakuwa ni episode, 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 episode. Ni lazima ikishakuwa ni season itatusaidia na kujua kupanga season number 2, but muiangalie because of yesterday coming soon.
Okay, yeah. Ni Mr. Erick ambaye tulikuwa naye ndani ya studio. Na kumbusheni tena kwamba hapa ni Red Pro Media na ndio hivyo tunamaliza.
Yes.
Tukutane tena katika kipindi kinachofuatia. Asante sana.
Asante sana bro.